Hali ndio hii tunayo, na hii ni moja tu, lakini tuna misikiti mingi tumepewa, viwanja vingi tumepewa vya kujenga misikiti, uwezo hatuna. Kuna kiwanja hapo Lusakamawe hapo kuna uwanja mkubwa kama heka 4 tumepewa na Mustafa Manengero kwa ajili ya kupiga fensi, kujenga msikiti pale, kama watu wanataka kufugia ng'ombe, mbuzi kwa ajili ya udhuhia, uwanja uko hapo, heka 4 hazina kazi hizo, zinasubiri Waislamu wenye harakati ya dini. Lakini hao Waislamu wenye harakati ya dini wako wapi mpaka tuwastua hivi? Jamani, hivi hamjitumi kweli na nyinyi mkafanya mambo ya dini? Ukaenda kwa Allah akakuuliza umeufanyia nini Uislamu, utajibu nini ndugu yangu? Kuna harakati tumepewa kuvuka daraja jipya la Magufuli pale Busisi. Kuna mtu katupa kiwanja pale tujenge msikiti. Uwezo hatuna, misikiti ya vijijini tunashindwa kuimalizia. Mfadhili akiingia dakika 2 anatoka, mfadhili akiingia dakika 2 anatoka. Hakuna kumalizia moja kwa moja. Lakini kuna watu wanaweza kufanya haya mambo wallahi mpaka Uislamu ukapata raha. Tunataka Mungu akitujalia tutoke duniani, vijiji vyote ambavyo havina misikiti viwe na misikiti. Tusende kwa Allah akatuuliza. Wewe fikiria wakati wa Mtume mpaka leo Uislamu umefika Tanzania, mpaka sisi tumeupata. Sisi tunashindwa kuutoa hapa kupeleka vijijini kweli, tunashindwa kweli Uislamu. Hii ni mambo ya aibu. Hebu tujitume kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupate sababu na sisi ya kujitetea mbele ya Allah. Kule akhera kuna mambo, maswali magumu, tutaulizwa mali yako ulifanyia nini, ulipataje, ulitumiaje? Tutajibu nini? Nilitumia kata keki ya birthday.
Mimi naitwa Jidawi Hazaa. Hapa tuko maeneo ya Inonelwa kupita Misasi. Huu msikiti kwa kweli alhamdulillah tumeujenga. Tulivyobakiza sasa hivi alhamdulillah, sakafu tumeweka, milango hii hapa, madirisha na ndani kuna watu wanaswali. Iliyobaki sasa hivi ni kama mambo ya plaster bandering ndani, ceiling board kama mnavyoona na rangi. Hii ndio tathmini iliyobaki, lakini tatizo kubwa sana tulilobakiza sasa hivi hapa ni sehemu ya choo. Tukipata hata vyoo viwili au vitatu itasaidia sana, na vyoo vinatakiwa vijengwe hapa. Hichi choo cha upande huu nadhani cha kina mama na kuna choo cha kina baba kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba vile vile kama kuna uwezekano kupata nguvu, kwa sababu hivi vyote ni vyoo viko vitatu, na huu ni upande wa kina mama na kuna upande wa kina baba kule. Kwa hiyo tumepata alhamdulillah eneo kubwa. Kwa hiyo tunaombeni Waislamu nguvu zenu. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nasoro Mabusi Mugabo Mang'oi Gozi Sika na Marembera. Mimi ni injinia wa masuala ya ujenzi na ni fundi. Nimeletwa hapa ili kuja kutathmini, kuja kutoa tathmini ya umaliziaji wa hili jengo la msikiti. Kilichobaki hapa katika jengo hili ni sakafu chini pamoja na kuskimu pamoja na wiring pamoja na kufunga blundering ili tuweze kufunga sink board. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nimeletwa kuja kuweka kutengeneza kuweka tathmini ili tuweze kumalizia msikiti huu.
Msikiti huu kama mnavyoona bado hajapigwa skim, bado ceiling board, bado rangi ndani, roofers hapa, madirisha tumeweka haya ya chuma, lakini bado roofers, bado vitu vingi.
Tuonyeshe vyoo. Na
Kuta watoto wameshakuja hapa kama Ijumaa watu wanajaa hapa, unatoka vijiji vya jirani wanakuja kusali hapa. Kwa hiyo msikiti unataka umaliziwe, bado vyombo ndani, hatuna masinki ya choo hata moja yale. Unaona? Hapa kisima ndio tunamalizia saizi kisima.
mapipa maji
Alhamdulillah kuna watu wamejitolea kisima hapa.
twende kwenye kisima.
Ndio tunamalizia maringi tu ya tudumbukize watu wapate maji. Ili bomba linatoa maji kwa wiki mara mbili labda. Kwa hiyo bado hizi shughuli zipo.